Karibu tena katika podi ya Yusuf Jumah, na kama kawaida na mwenzangu kaka, namna gani wewe?
Niko hapa Mtalo The Voice. Fresh.
Habari ya weekend.
Ah, imekuwa poa, unajua nimetulia nini, unajua tena weekend nimekuwa pwani kidogo.
Jumapili mtoto umetulia tulia tu. Umekula pale? Mtoto umekula vizuri yani.
Ah.
Umeoga na maji ya chumvi hivi.
Alafu unajua sasa nimeoga maji ya chumvi, those go tembea sana sana sana, nilikuwa tu pale Nyali around hapo hivyo.
Kula raha zako mtoto, kula matunda yako tu.
Mm. Alafu tukaenda tena mazishi fulani hapo ya jamaa wetu fulani.
Mazishi tena bana.
Mm.
Mbona za kunitisha bana?
Lakini kumbe hii mambo ya Nairobi haijaisha.
Tena mbona?
Si tulifika huko tena wanatuambia watu wa Nairobi tent yao.
Ketini.
Sasa hey,
Mkaketi kando. Mtoto mapilau yani watu wa Nairobi ndio mnapatiwa
sasa watu wa Vihiga na Moi's Bridge wametoka mbali. Bila shaka lili.
Kazi kweli. Yakakuwa noma kweli.
Mm.
So leo katika podi tunazungumza kuhusu unajua Mtala, wiki iliyopita nimechekacheka, kuna vitu nimeandika andika vingi hapa na vikazua mhemko.
Mm. Mhm.
Apparently kuna watu ambao hatujui mamlaka yao na uwezo wao, ambao wanafanya kazi za hivi hivi.
Mhm.
Wewe unaweza kufikiria hawa watu ni watu hivi, lakini hawa watu naambiwa wana mamlaka sana kwa upande wa wanadada, naambiwa wanatesa sana wana
Eh, wanaharibu mambo. Wanafanya lili.
Naambiwa jamaa ukienda phone book jamaa wanao wa kutosha, wanajeshi wa kike zaidi yake wanatesa vibaya sana.
Eh. Eh, wanatesa yani. Hasa wakina bodaboda nasikia kwanza wanaongoza list kubwa.
Ati boda boda. Eh?
Bodaboda wanaongoza nasikia unajua bodaboda vile tu tulishazungumzia siku moja.
Eh. Eh, eh. Mm.
Unajua bodaboda sasa, unajua yani, unajua hao ndo unajua kila pahali story ya kila mtu.
Mm. Eh.
Kama unahitaji story ya kila mtu, tafuta mtu wa bodaboda.
Oe. Boda boda.
So wanawake unajua wanapenda vitu kama hivyo, na unajua kuchekesha, na unajua kuwa tickle penyewe kabisa.
Ah. But they wanakuwa funny sana, they're very funny guys. Alafu ni ukweli, they know everything about anyone.
Mm. Mm.
Anajua kila kitu.
Unaona nini Kotufepa huyo unaona bwana yake alimkataa, alafu sasa akoleka kwa nani ule jamaa wa kuchinja ng'ombe, huyo jamaa
Eh. Eh. Unajua wewe mi kuna mimi let me tell you, nikienda kwetu ule bodaboda namchukua kunifikisha kwetu sasa pale ni mwendo mfupi sana, but huwa nimepata muktasari wa yote alilotokea katika kipindi chote ambacho sijakuwepo.
vituko kwa sababu ya kitu kimoja tu. Mhm. Mm. Mhm.
Ataniambia nani aliuza shamba, nani alitoroka na mke wa nani, yani kila kitu. Ataniambia vile gavana hafanyi kazi, yani bodaboda ni watu wengine very resourceful.
Lakini hasa kwa wanawake ungejua wanapigania kitu fulani, ingekuwa ungejua nini wanapigania kitu kimoja tu.
Nini tena?
Ah, maji ya uzima, uponyaji.
Ah, we nenda wewe.
Sasa unajua nilikuwa hata siku moja najiuliza, unajua hiki kitu ingekuwa eti sijui sehemu za siri wazazi ndo wanatuwekea, tungekuwa tunasema tusaidie tupeleke wapi?
Nenda huko bana. Eh. Akashtuka. Wakashangaa watoto. Watu ambao wanashikilia nafasi ya pili katika orodha hii apparently ni makondakta.
Mhm.
Mutala, I never knew this.
Unajua watu
There's a time unaambia ati wanatengeza pesa sana. Lakini wanawavutia wanadada kwa njia ya kuchekesha sana hivi.
wanatengeza pesa.
Nini, what is so special about?
Unajua sasa, unajua kwanza, unajua misente pia, unajua yao ni ya kila siku.
Ya kila siku
Unajua labda unaweza jipanga, unajua baada ya labda wiki fulani nini kitu fulani itaingia, lakini unajua asubuhi nayo nayo, jioni yasharudi nayo.
ndo na kitu lakini oh, daily ana pesa.
Unacheki?
Alafu kuna wakati nikiwa shuleni hapa Nairobi pia palikuwa na tatizo.
Mhm. Mhm.
Kuna rafiki zetu wa kike darasani, walimu walikuwa wanagombana sana, fulani wachana na kondakta, kwa sababu amengoja gari manyanga la kondakta fulani kutoka Buru ndio apande, alafu naambiwa anapanda sare.
Mm. Eh.
Yani it used to be so much drama. Mimi sikuelewa baba, lakini wakati baadaye baada ya skuli na oh ndo kwa sababu ndo kulikuwa na muhemko sana kuhusu kumbe kulikuwa makondakta, msichana mzuri manyanga, bana wewe unajua town wewe bure ukienda, hakuna cha nini.
Eh. Mm. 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 Bure watoto wamefanywa minofu humu mjini.
Amekuwa kazi. Watu wengine ni macaretaker.
Eh.
Naambiwa caretaker wana mamlaka sana.
Wewe unakaa hapo unaona rent uitishwi mbio ni
Amini so mtoto ni wa caretaker.
kumbe uko katika serikali ya nusu mkate.
Yaani unalala na bibi.
Yeah. Uko la manager few ministries.
Mke ni wako usiku, mchana ni wa caretaker.
Eh. Mchala kiateka ndio yule.
Ana mwenyewe. Inakuwa kazi sana.
Kiateka ndio yule, mwenye bucha ndio ule, sijui bodaboda ndio ule, makanga ndio ule.
Inakuwa kazi.
Nakwambia
Inakuwa kazi sana. Pia tena naambiwa kuna hawa jamaa wa kutengeza chapati bana.
jamaa chapati na mandazi. Eh?
Wana mambo hawa.
Anasemaga ukipenda chips usiogope mimba. So kwa hivyo
Wenyewe hivi. So asubuhi unaamka hivi akikwenda kufanya nini, ati kutafuta kitu cha kunywa chai pale, ndio mtu wa kwanza anamchekesha, anampatia compliment nini.
Sasa hivi vitu fulani hivi tu vitafunio. Mhm. Mm.
Wewe jibaba hivi na ndevu zako umelala hujui, kumbe mwenzako ashachekeshwa tayari na mtu wa chapati na mandazi pale.
Mhm. Eh. Eh. Unapigwa tu timing. Unajua hii asubuhi anaenda kuchukua hayo mahamri, mandazi, nini vitu kama hivyo, wanakuletea pale.
Ni nini?
Dume unamaliza hapo, unapiga suti sape nzuri, mnaenda zako.
Kwenda zako hivi.
Alafu yashamaliza mandazi sasa kuuza pale saa 4. Anakuja kutawala.
Kukaa nyumbani sasa hivi.
Eh? Eh, vitu vinapikwa nakwambia biriani nini.
Ala la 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 la. Kazi kweli. Alafu jamaa mwingine naambiwa ambaye watu wengi sana hawajui mamlaka yake ni jamaa wa kuuza nyama kwenye butchery.
Eh, mm, eh, mm.
Ambie kwanza katika hiyo story nimeandika, jamaa niliambia hata unaona mtu wa butchery. Wewe mwanamume ukienda unakatiwa mifupa hivi unaanza lalamika, ah bana, ah bana.
Eh,
Bana, wakati unakatiwa mfupa wanadada ndio wanapewa ile nyama ambayo ulifaa kupewa.
eh,
Inafanyika hivyo ati. Mimi nikashtuka. Nakwambia mtaala, mimi baada ya kupata huo ufichuzi, mimi kwenda butchery bana, mimi naogopa sana.
eh.
Mampatia mtoto wa kike pesa, wewe nenda ndo kanunue hiyo nyama. Mimi mwanaume unapatiwa adhabu, wewe unapatiwa mifupa, kumbe ile nyama ile minofu sasa ndio itapatiwa mwanadada.
Wanaslaisia zile mm, anakata zile thighs zile Kumbe baadaye sasa atakuja pia baadaye acheze na thigh zake.
Akija pale bas ndio anatilia. So achekeshwa chekeshwa baada ale nyama yake. Na tai zake.
As soft as the thigh of a virgin.
Imagine kuna rafiki yangu wa butchery anaitwa Mureithi. Jamani alilia sana.
Eh.
Juma bana unatuonea. Nikacheka sana. Unatuonea. Alafu pia naambiwa fundi wa stima.
Mm. Mhm.
Naambiwa pia ni jamaa wana mamlaka kivyao, kwa sababu wajua wanadada wengi, alafu wanawake wajua kwa sababu ya ustaarabu umetokea, mambo ya ABCD empowerment, wanawake wanaanza kuishi peke yao wakiwa na umri mdogo hivi.
Mm. Mm. Mhm.
So mambo ya stima, alafu wanaogopa umeme.
Mm. Mm.
Upo umeme sana.
Sasa fundi wa stima anakuja kutengeza, alafu baadaye sasa anamfanyia wiring.
Pamoja kufanya shawa imeleta kidogo waya tu
Eh, eh.
basi switch imeleta shida, mtoto hawezi kugusa.
Mm.
Sasa fundi wa stima ndo, afu ndo mnaanza kuza njoro, njoro, japo hujua afanya nini, wana kazi.
Anago. Eh.
Alafu pia lakini hili ni tisha ati dereva wa Uber Taxify nini, madereva wanaambiwa pia ati kwa sababu yeye ana advantage wakati unaitisha lile gari pale, anasalia na namba yako
Mm. Yeah. Mm. Mhm. Mm. Alafu mara nyingi labda amesafiri nawe kama mara mbili hivi, unaona wewe mtu wangu anakuambia wewe kama unanihitaji hata kuna haja ubook, wewe nipigie tu direct.
mara mbili. Mteja wewe nipigie. Sasa jamaa pale ana picha za mtoto pale kwenye profile picture.
Mhm. Siku moja unajua mtoto siku moja labda pesa zinampiga chenga kidogo.
Basi mazoea yanatokea. Chenga hivi. Jamaa, usiogope.
Anasema yeah, no problem, njoo.
Now I'm coming, I'll come for you. Don't worry.
Na unajua backseat baadaye.
Baadaye mambo ya kazi. Sasa hapo ndo huyu jamaa wako huyu mtu wa chipo.
Eh, eh,
Wewe ndio sema kama unaogopa mimba basi usizoeane na mtu wa chips.
eh.
Watu wa chips inaambiwa nao wana mambo kweli hivi.
Mhm. Nakwambia si unajua sana dada anapenda hivyo vibanzi kawaida.
Sasa wewe ukimfanyia maringo pale akikusalamia, sasa mrembo, unaleta uzishi.
Mm.
Bana. Wakati wa kukupatia tomato mtoto hivi utalia hivi. Tomato yako ataitilia maji hivi unatia hivi unashangaa. Ama chips anakupea mbili hivi. Unalia hamu hazikuishi hivi unashangaa nini? Lakini hebu kuwa mkarimu kwake uone utakavyopewa. Unalimbikiziwa machipsi yote mpaka ushtuka hivi.
Nakwambia. Mm.
Alafu huko mashambani naambiwa jamaa wa kusaga, ule mtu wa kisiagi.
Mm. Mm. Unajua vitu vya kusaga, mimi siwezi sema eti sijui labda anaweza zungumzia labda ati mtu mbali ama kitu fulani.
Wewe mwenyewe.
Mimi wacha nikwambie, tushaikuwa like unajua sasa babu sijai kuwa kisi.
Kisiagi boy.
Kuna jamaa wetu fulani tulikuwa kwa babu yangu, tulikuwa na kitinga fulani hivi. Sasa kulikuwa na kijana hapo anasaidia kuzungusha. Unajua sasa tinga za kitambo ulikuwa unazungusha ile nini manual hivyo kabisa diesel.
Na zile za maji na mafuta.
Kwa yule jamaa eh? So unajua kuna wengine wanakuja hawana pesa za kusaga, wanaleta mayai, vitu kama hivyo.
Okay. Inakuwa barter trade.
Barter trade. Alafu barter trade nyingine pia.
Oh, inakuwa ina zaidi.
Mm,
Mambo haya bana.
mayai overseas.
Alafu pia katika orodha hii kuna hawa watu wa kuuza vioski huko mitaani. Naambia jamaa wa vioski wote wao wanajua mambo sana wengi.
Mm, mm,
Pale mama fulani amekuja vishilingi shilingi ameviacha, imekuwa mikopo.
mm. Eh, yeah.
Baadaye unashangaa inakuwa kwaje? Wewe mwenyewe huna pesa lakini nyumbani mnakula, unashangaa mnakula mbona?
Eh.
Kumbe hujui mama naye amelipia kwa gharama yake. Nenda tu kwa fulani atakupatia unga kilo 2. Sasa jamaa wewe huna, kwambia kuna kazi hapo.
Hii mimi sijui, wewe ndo unaniambia.
Wala katu ati mama kuna bidii.
Wewe ana bidii
Akona bidii, kumbe ana bidii kwingine pia.
Ana bidii kingine, hujui mama ametokea wapi.
Mama mboga.
Mama mboga anaingiliaje hapa?
Na siku hizi bana watu si unajua sasa vijana vijana hivi unajua wamekuja hivi.
Barubaru.
Barobaro unajua campus hivi nini.
Mtoto sape unakuja hivi.
Lakini unajua wengi shilingi na wapiga chenga kidogo.
Hakuna hela.
Hela unajua kiingia hivyo mamboga na mchekesha kidogo. Avocado inakatwa kanusu, mboga la chongwa proper.
Ah. Kumbe mama mboga analia.
Mboga. Mboga si unajua anajua mtoto mzuri anamchangamsha. Sasa ina apply sana sana kwa wanaume nasikia. Mwanaume mtoto hivi anakuja hivi kuchekesha mamboga kidogo nini. Afu baadaye anamuona mambo zake hivyo sijua. Afu unajua hizi mboga ziko na hela. Hasi mchezo, unajua mtoto akaa hivi angalia sasa sema mama mboga, mama mboga tu nini nini nini, lakini watu wana hela bana. Wana hela wanaziingiza.
Kwa sababu wanarauka asubuhi sana.
Wanarauka asubuhi, anaingia pale ananunua nyanya kama za tuseme kama za 200, anakuja kuzuza kama 1000. Sasa ni pesa nyingi sana.
Inakuwa shilingi 800 hivi.
So kimaji ni vitunguu sijui nini.
Nini amevikusanya?
So mwisho wa siku mtu amefunga karibu 5,000 kwa siku. Ukisema times 30, huyo ni mtu muone.
Mtu wa shilingi zake 150,000 hivi.
Humuoni?
Yaani 150,000. Imagine, kumbuka, eh?
So ni watu wazito.
Kazi hivi. Kwa hivyo wakati unakwenda kwa mboga huwa ana jicho la tatu hivi juu yake. Anasema nini? Kazi kweli, huyu kaka ana mambo, huyu atatuambia story yake ya mamboga. Kumbuka hizi podi zinapatikana kila siku katika mitandao ya kijamii, Yusuf Jumah Official katika Instagram, Yusuf Jumah Kenya katika Facebook na pia katika YouTube. Vile vile
Na kwangu kwenye Facebook utaangalia Mtala Mkosia The Voice, pale Instagram Mtala Mkosia The Voice, ukiangalia pale Twitter Mtala Mkosia, ukiangalia pale YouTube Mtala Mkosia The Voice. Naitwa Mtala The Voice.
kumbuka podi hizi pia zinapatikana kama chapa na maandishi katika tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Jumah.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Jumah.